Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bila shaka hapo ulipo ni mzima wa afya kabisa, haujakufa. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Natamani kushiriki na wewe neno la Mungu kidogo. Tukianza na ile Kutoka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3a. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Sasa angalia ile mstari wa 36 kitabu cha Kutoka 12. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, na wakawateka Wamisri nyara. Nikukumbushe kidogo, hawa Wamisri ndio waliokuwa wamekataa kuruhusu Israeli atoke utumwani, maana aliongeza mateso juu yao, aliongeza mizigo juu yao. Ni huyu huyu Misri. Na unaona Bwana akisema liko pigo moja. Kwa hiyo haikuwa swala jepesi sana kukubali Waisraeli watoke kule Misri. Ndio maana Bwana aliingilia pamoja na mapigo. Biblia inaniambia kwa mkono hodari aliwatoa Israeli Misri. Kwa hiyo haikuwa nyepesi sana. Biblia ingeishia tu kusema liko pigo moja limebakia ambalo nitalipitisha juu ya Farao na nyumba ya Misri, alafu wao watawafukuza mtoke kabisa. Ingeishia tu hapo, isingenishtua. Lililonishtua ni lile kwenye mstari wa 3a. Mistari hiyo inasema, inazungumzia kibali alichokipata Israeli mbele ya Wamisri pamoja na pigo. Katikati ya lile pigo walilopigwa bado kulikuwa na kibali ambacho kiliongozana na wale waliosababisha pigo hilo, kwa sababu Israeli ndiye aliyeleta mkono hodari wa Mungu juu ya Misri. Mapigo yote yale walikuwa wanapigwa Misri ilikuwa kwa sababu ya Waisraeli. Na kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba hata Wamisri walikuwa wanajua kwamba mapigo hayo ni kwa ajili ya Israeli, kwa sababu saa kwao kuna giza, walikokuwa wanakaa Wamisri kulikuwa hakuna giza, walikokuwa wanakaa Waisraeli kulikuwa hakuna giza. Saa kwao kuna chura, huku kulikuwa hakuna chura. Saa kwao kuna manzi, huku kulikuwa hakuna manzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa liko wazi kwa Wamisri kwamba wanapigwa ama wanakutana na wanachokutana nacho kwa sababu ya uwepo wa Waisraeli kwenye nchi yao. Kwa hiyo hata lile pigo moja ambalo Bwana analisema hapa kwenye hii 11 kwamba liko pigo moja lililobakia ambalo sasa kwa wasomaji wa maandiko wanajua kwamba lilikuwa ni la wazaliwa wa kwanza wa watu wote wa Misri, kuanzia wa mwanadamu mpaka wa mnyama, sio tu wa wanadamu na mnyama, kutoka ikulu mpaka kwa yule mama mjane, mzaliwa wake wa kwanza alikufa. Nchi nzima, nchi nzima, na wa wanyama mpaka mbuzi mpaka umbwa, wazaliwa wa kwanza walikufa. Na Wamisri walikuwa wanajua kwamba wanapigwa kwa sababu wamekaa na Israeli kule nyumbani. Walipopigwa pigo hiyo, katikati ya hilo pigo unaona wakawafukuza, japo Biblia inaandika kuwapa ruhusa, lakini Mungu akasema, Mungu wakati anamwambia Musa anasema watawafukuza, ama Farao atawafukuza mtoke huku kabisa. Sasa katikati ya hayo maumivu ya hilo pigo, katikati ya huo uchungu wa msiba, Mungu aliwapa kupendelewa wana wa Israeli mbele ya Wamisri. Ni sawasawa na yule yule aliyekuunguza kidole, yule yule ndo anakuomba maji ya kunywa. Sijui kama kwa upande wako inaweza kuwaje, lakini kwa hawa ndugu zetu walikutana na hicho kibano. Kibali cha Mungu kiliwabana. Kulikuwa na kibali juu ya Waisraeli ambacho kiliwabana wa Misri katikati ya maumivu, lakini bado waliweza kuwa na masikio ya kusikiliza haja za hawa Waisraeli. Katikati ya uchungu wa lile pigo, katikati ya kujilaumu kwa stori iliyotokea kule nyuma, katikati ya kuchukia Mungu wa Israeli, walibanwa na kibali kilichokuwa juu ya wana wa Israeli, kwa sababu kilitaka wapewe vitu wanavyotaka. Israeli walikuwa wanaomba kila mtu kitu anachotaka, fedha wanaomba, wanaotaka vyombo vya dhahabu wanapewa, wanaotaka vitu. Maana sasa Israeli walikuwa watumwa kule Misri, hawakuwa na uwezo wa kumiliki vitu vingi ambavyo vingeweza kuwafanya waishi jangwani muda wote wa safari mpaka wafike. Ndio maana kibali hiki kiliingilia kati kuhakikisha Israeli anapotoka anatoka na mali mingi, maana ndivyo Biblia ilivyosema, uzao wako utakuwa mtumwa katika nchi ya ugeni miaka 400 na baadaye watatoka na mali mingi. Sasa walipofika kule walikuwa watumwa, hawana hizo mali, na neno la Mungu alinaga kupinda pinda, likisema A ni A, hata kama mazingira yote yakikataa, hata kama watu wote wakibisha, lakini neno la Mungu likisema linasema hivyo, hata kama litachelewa, lakini haliwezi kusema uongo. Waliwatesa Israeli, waliwanyanyasa, hawakuwa na mali mingi sana, hawakuwa na watu tajiri wa kusema wataondoka na vitu ambavyo vitawafanya watembee mwendo mrefu jangwani. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu aweke kibali juu ya Wamisri, aweke kibali juu ya Waisraeli kwa Wamisri, kuachia kila kitu ambacho hawa Waisraeli watataka. Hawa Waisraeli watataka. Hiki kibali kiwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea kwenye mwezi huu wa nane, mwezi huu wa nane uwe wa kibali kwa adui zako. Hakuna namna utakuwa na rafiki wengi kwenye hii dunia. Unakuta watu wote wanaokuchukia ndio wale wa muhimu. Ninachokuombea ni kibali kitakachowabana adui zako kuachia kila unachokitaka. Hata kama wao ndio waliokufukuza, kibali kinaenda juu yako kiasi ambacho wao wenyewe ndio watakupigia simu wakurudishe. Hata kama wao ndio waliokunyima chakula mpaka wakasababisha uwe na hali ulionayo, wao wenyewe ndio watakao kupigia simu. Hata kama Mungu wako anawatesa kiasi ambacho wana uchungu mkubwa, hata kama wana uchawi mwingi kiasi ambacho Mungu wao amewapiga, hao hao Mungu anaenda kukupa kibali mbele zao. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupatie kibali kwa wakuchukiao. Mungu akupatie kibali kwa adui zako. Mungu akupatie kibali kwa wanaokukataa. Hiki ni kibali cha ajabu sana kinaingia kwako, kwa sababu hata wale walisema ulichokipanda utakivuna, mateso uliowatesa na wao watakutesa hivyo hivyo. Badala ya kisasi watatoa mali mingi. Badala ya kuwaza kisasi, Bwana anaenda kuwabana na kibali, watarudisha mema badala ya mabaya. Watarudisha utukufu badala ya dharau. Watarudisha heshima badala ya kukudharau.